Wapendwa wasikilizaji wa redio Taa Bora na watazamaji wa YouTube channel, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano ya tarehe 28 Februari mwaka 2024, juma la pili la Kwaresma. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 18 hadi ya 20, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 17 mpaka ya 28. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 walipowasikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, leo Mama Kanisa anatukumbusha kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujifunza kuwa watumishi na kusema ukweli. Binadamu ni kiumbe asiyependa kuelezwa ukweli, anapenda kusifiwa hata kama ameharibu. Ndiyo maana kwenye somo la kwanza Nabii Yeremia anaonekana kuwa adui kwenye jamii yake kwa sababu ya ukweli aliyoutangaza kwa watu wa jamii yake juu ya maovu wanayotenda dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo anawachoma mioyo yao, na watu hao wanataka kumwangamiza nabii huyu wa Mungu. Kwa kutambua njama zao dhidi yake, anaendelea kuwaombea kwa Mungu. Huyu anakuwa mfano wa mtumishi bora na msema ukweli, na ndivyo Wakristo tunapaswa kuwa katika jamii yetu ya sasa. Hivyo katika sehemu ya kwanza ya Injili tunamuona Kristo anawahabarisha wanafunzi wake juu ya yale yatakayompata huko Yerusalemu. Licha ya kuwa mtumishi mwema na mkweli katika maisha yake na katika jamii yake, watamtoa kwa mataifa, atateswa, atadhihakiwa na kusulubishwa, lakini siku ya tatu atafufuka. Yesu anatukumbusha licha ya mateso na taabu tunazopitia sasa, kuna utukufu mbeleni. Hakuna haja ya kukata tamaa, maana katika msalaba kuna wokovu na ushindi, katika kifo kuna uzima wa milele. Tusiache kuwa waaminifu na watumishi bora Daima tusimamie ukweli. Ndiyo maana sehemu ya pili ya Injili tunamuona mama wa wanafunzi wawili wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohane, akiwaombea kwa Yesu, mmoja kuketi mkono wake wa kuume na mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wake. Kwanza tunajifunza daima wazazi wanapata faraja kuona watoto wao wanafanikiwa na kupata heri katika maisha, na ndio maana wanapambana katika kuwalea vyema na kuwaombea heri. Wazazi au walezi na jamii kwa ujumla na wote wenye mapenzi mema kama mama huyu wa wana wa Zebedayo hawana budi kutimiza wajibu wao kama watumishi waaminifu kwa kuwalea vijana wao kwenye maadili mema na kuwaombea na kuwaambia ukweli pasipo kuwadekeza. Lakini pia tunawaona wale 10 wanawakasirikia wenzao kutokana na ombi hilo. Hii inaonyesha mtazamo wao wa kidunia kuwa wenzao wanataka kupendelewa zaidi yao au kuna faida au ukubwa wenzao wangeupata. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Ili uwe mkubwa lazima ujitoe sadaka kwa kuwatumikia wengine ndio upate tuzo hiyo ya milele. Huyo ndiyo kiongozi ambaye tunamuhitaji kwenye dunia ya sasa, kukubali kuwa mtumishi na kusema ukweli kwa faida ya jamii nzima. Hilo pia tunaliona kwenye majibu aliyoyatoa Kristo baada ya kutambua mawazo yao na hivyo kuwauliza watakinywea kikombe ambacho atakinywea yeye, yaani kupatia njia ambayo yeye anapitia ili kupata utukufu. Na hili ndilo Mkristo anapaswa kulifahamu. Kukinywea kikombe cha Kristo ni kujitoa sadaka na kuwa mtumishi kwa wengine, kuwa mnyenyekevu, mkweli na mwaminifu kama Kristo, na ndiyo njia ambayo Kristo aliwaandaa wafuasi wake kupitia. Hivyo yatupasa kupambana na changamoto zinazotukumba bila kukata tamaa, tukimtumainia Mungu siku zote. Haya ndiyo mapinduzi ambayo Kristo anayaleta katika dunia yetu ya sasa. Maana yake kipindi chake waliona kama anapotosha, na hasa ilionekana kwa viongozi wa jamii yake. Nasi wa Kristo yatupasa mapinduzi haya ya kiroho, kijamii na kiuchumi yawe ni sehemu ya maisha yetu, tukionyesha jamii zetu namna ya kuenenda katika upendo, kuanzia yule aliye mkubwa hata aliye mdogo, kwa maneno na matendo yetu. Kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwa mtumishi wa wengine, kutumikia na siyo kutumikiwa. Kipindi hiki cha Kwaresma kiwe kipindi cha pekee kwetu kuuonyesha ulimwengu namna bora ya kuishi kwenye nyanja mbalimbali za maisha, kutokana na ukweli huu aliohubiri Kristo ambao unakubalika kwa sasa. Ulimwengu wa sasa unamtambua na kumpenda yule anayejitoa kwa ajili ya watu wote. Uwe kiongozi wa siasa, mtumishi wa sekta binafsi au umma, mwajiri au mwajiriwa, daima watu watakupenda na kukusifu unapotimiza wajibu wako kwa faida ya wale unaowahudumia kwanza. Watakupenda na kukuweka juu yao siku zote. Huu ni utumishi katika upendo. Tunapoendelea na kipindi hiki cha toba na tafakari ya kina ya fumbo la Pasaka, kila mmoja wetu ajiulize ni kwa namna gani amekuwa mtumishi kwa nafasi alionayo kwenye jamii na kwa kiasi gani amekuwa mkweli bila unafiki wowote. Tumuombe Kristo atufanye kuwa watumishi bora na tuwe tayari kujitoa sadaka katika kusimamia ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Inyasi Mansweti Maresi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.